Usidhani yanayotokea kwa wengine hayawezi kutokea kwako. Jifunze kutokana na makosa yako na usitumie muda wako mwingi kuhukumu. Hata fundi wa kuogelea vizuri anaweza kuzama vile vile.
Kwa jina naitwa Rachel. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii ya kuongea. Asante sana kwa sababu kupitia mimi natumaini kwamba jamii itajifunza mambo mengi sana. Kiukweli mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu amenipa wazazi wazuri na wote wako hai, then wananipenda. Nashukuru sana Mungu kwa hilo. Wazazi wangu wote pia wana maisha mazuri, yani mpaka hivi sasa ninavyoongea. Sema bahati mbaya tu kutokana na kurupushani za maisha wakatokea kutengana. Mimi ni mwenyeji wa Moshi, pia ni mwenyeji wa Arusha. Baada ya wazazi wangu kutengana, mamangu anakaa Arusha, lakini muda mwingi sana nimekaa Moshi kwa sababu ni masomo yangu. Mzee wangu, babangu alikuwa anataka sana nikae na mimi pale nitakapomaliza masomo yangu, alafu nikianza chuo na kazi nikakae na mama. Nashukuru Mungu nimesoma vizuri, nina elimu yangu. Nimekaa Moshi kwa kipindi kirefu sana mpaka nimemaliza masomo yangu, then nikaenda Arusha kwa mama. Yeah. Vile nilivyoingia katika ule mji wa Arusha nilikumbana na mambo mengi sana kwa kweli, kwa sababu yani nikakuwa hata kimawazo pia. Nilikaa kwa muda kidogo ndani ya maisha kuendelea, then nikakutana na kijana fulani hivi alikuwa anaitwa Jack. Asa huyo kijana ni kaka ambaye alijitoa sana kwangu, japokuwa hakujali maisha yangu ni mazuri kivipi, wala hakujali uzuri wangu, hakujali ule utu wangu wa kawaida, ila tulipendana kiukweli. Yani ye mwenyewe alikuwa hana maisha mazuri. Najaribu kukumbuka mambo mengi kwa sababu huyo kaka alikuwa amenipita kidogo umri, actually ni kama miaka 10 hivi, sio mbaya kwa sababu tulipendana, kwa hiyo hatukujali umri na vile vile tulielewana pia kitabia, kimaisha. Yeah. Kwa sio watu ambao tuko naishi na mtu kwa sababu ya kitu. Kila mtu alimpenda mwenzake kutoka moyoni na tuko tunajaliana kwa kila kitu, hata jinsi alivyokuwa nasoma. Sababu mimi nilikuwa nimepitia vingi, kwa tulikuwa tuna take a time, tunafundishana mambo kadhaa hivyo. Namshukuru Mungu tumeenda, then alimaliza masomo yake vizuri katika kile chuo cha Arusha kinaitwa Makumira. Baada ya kumaliza masomo yake vizuri, alikaa kidogo kitaani huku akijiendeleza kimaisha. Ikafikia kipindi akafungua biashara yake, maisha kaa kidogo anajua jinsi ya kuyamiliki kama yeye. Tulikuwa tunaendelea tu kuishi vizuri, tunaelewana, ikafikia hatua mpaka tukapanga kabisa, yani dream zetu mimi na yeye tuje kuoana, kwa sababu tulikuwa sio watu wa kuchezeana tu hivyo. Wakati huo huo alikuwa anajitahidi kwenye biashara zake. Aliomba kwenda kufanya scholarship America. Wakati huo alikuwa anasubiria majibu. Kiukweli mimi nilifurahia hatua aliyoichukua sana, kwa sababu najua umuhimu wa elimu. Kwa kipindi hicho nilikuwa najua ni kwa faida yake, lakini kwa sababu sisi tuna ndoto za mbele, vile vile ni kwa faida yetu pia wote wawili. Kwa mimi japokuwa nilikuwa naumia sana kwamba anakana ataenda mbali na mimi, distance from Tanzania to America, yani ni mbali sana. Sema mwisho siku nikakubali. Ikafikia hatua kabla majibu hayajatoka, tukakaa tukaongea, akasema kwamba ili kweli niamini kwamba akienda kule hatobadilika au sitomtilia wasiwasi kwa lolote lile, tutazidi kuwasiliana kupitia mawasiliano, simu, tutachati vizuri ili tuzidi kuwa karibu japokuwa yuko mbali. Kwa hiyo nisijali kwa hilo. Then kitu kingine cha muhimu tulichoamua ni kwamba hata kama kwa wakati ule hakuwa vizuri kipesa, ilibidi nimvumilie mpaka arudi ndo hanioe kabisa. Lakini tulichukua hatua kwa wakati ule. Tulichukua hatua, akanitolee posa, nivalishe pete ya uchumba. Mimi nilifurahi. Basi tukafanikisha yote. Ile scholarship aliomba ndani ya mwaka mmoja, mpaka zile biashara mwanzo ulikuwa mgumu, lakini ikaja ikamletea matunda ambayo yeye mwenyewe hakuamini. Ikabidi tu aondoke akaendelee na kusoma. Mimi nikawa na miss sana. Vile vile nikawa natamani mwaka huu uwe mchache sana, yani siku ziende haraka ili afike anioe tu nikae kwa amani, kwa sababu lazima niwe na wasiwasi huko anaweza akakuta wasichana warembo wazuri zaidi ya mimi. All in all, nilikuwa naomba tu Mungu uaminifu uwepo. Namshukuru Mungu alifanya masomo yake vizuri ndani ya mwaka mmoja.
Tukawa tunawasiliana vizuri tu mpaka alivyomaliza masomo yake ndani ya mwaka mmoja akarudi. Ilikuwa mwaka 2013 mwezi wa 12 alirudi salama. Mimi nikatoka Arusha nikaja Dar. Basi nikamsubiria, nikampokea vizuri, tukachukua ndege tukashukia Kia. Safari yetu ilikuwa nzuri sana, namshukuru Mungu tulifika salama. Basi maisha yakaendelea, nikamwonyesha biashara zake jinsi nilivyokuwa naziendesha. Kiukweli hakuamini macho yake, kwa sababu kianzishio alichokuwa amekiacha kilikuwa sio tegemezi, yani kukiona sasa hivi. Then nikamwonyesha biashara zake, hakuamini kwa kweli, lakini alifurahi sana, alifurahi sana kwa sababu hakutegemea kama zitampa faida kiasi hicho. Nikamkabidhi, then tukaachana, yakaelekea kwake, mimi nikaelekea nyumbani kwa mama. Tukakaa siku ya kwanza, maisha yakawa yanaendelea vizuri. Siku ya pili tukakutana tena, tukawa tunaongea tu vizuri. Ikafika hatua akasema, namshukuru Mungu nimefika salama, ila sasa hivi nimekuja na ule msimamo wangu, nataka nikuoe kabisa. Nikamwambia hamna shida. Nikamwambia haina shida, kwa sababu lengo halisi ya kuongea vile sio kwa sababu tuliahidiana tu, hapana. Vile vile kule alipotoka aliongezewa miaka tena kwenda kuishi kule. Kwa hiyo alikuwa anataka anioe kabisa, malize kila kitu, kama tukifanikiwa kuondoka wote au akiondoka ajue kwamba ameacha mke anaye namjali, naendesha mambo yake vizuri. Hatukuweka very late kihivyo, tulitaka hilo tukio liwe kesho yake. Kwa nikaenda kumweleza mama vizuri, mama akaelewa, akataka kumpokea. Sasa siku iliyofuata mimi nilikuwa nyumbani na yeye alikuwa kwake, nikampigia simu iliyofuata. Kwa kweli ndugu mtangazaji, yeye alinipigia simu akaniambia anataka kuja sasa nyumbani. Kwa kweli nikaongea naye vizuri, nikamwambia mama kwamba yule mgeni tuliongea jana anataka kuja leo. Kwa hiyo sasa yani mpaka nashindwa kuelezea. Anyway, hivyo tukaongea vizuri, tukakubaliana, then niko barabarani, basi nikawa niko attention namsubiria yani. Ila nakumbuka neno la mwisho sana mimi kuongea naye, aliniambia niko njiani nakuja. Kwa mimi sikuwa na wasiwasi, nikaandaandaa nyumbani, nikawa namsubiria yeye, lakini sikuamini kwa kitu kilichotokea siku hiyo. Yani I'll never forget. Yani siamini.
Pole sana dada.
Asante. Siamini kwa kweli. Yani huwezi amini ndugu mtangazaji, nilipigiwa simu, nilijua naongea na yeye, lakini kumbe ni mtu mwingine nilikuwa naongea naye, ameniambia mwenye simu hii amepata ajali. Unajua niliumia sana. Alipata ajali, aliingia ndani ya lori. Yaani ni mtu ambaye ulikuwa huwezi kumshika hivi, ni wa kumzoa. Sikubahatika hata kuona uso wake mara ya mwisho kwa kweli. Nyuma sana sana, kwa sababu sikuweza kutegemea huyo mtu. Huenda alipopata ajali simu yake ingeingia na yeye huko ingekanyagwa na gari, nisingepata mawasiliano wala nisingejua yeye alikuwa katika situation gani. Lakini namshukuru Mungu, simu ilikuwa mbali na yeye. Kwa hiyo labda msamaria mwema akaamua tu kuangalia last call yake ni nani. Kwa hiyo na vile ni alivyonisevu akajua ni mtu wa muhimu sana, akaamua kunipigia. Namshukuru Mungu nikapata ile taarifa. Kwa kweli yule kaka aliyenipigia simu simlaumu, lakini namshukuru kwa sababu nisingejua yuko katika situation gani. Vile alivyonipigia simu akanipa hiyo taarifa akakata. Kwa hiyo simu ilikuwa haipatikani from that time. Kwa hiyo tokea ule muda sikuweza kupuuzia ile taarifa.
Ikabidi sasa, kwa sababu nilikuwa katika hali ya kuchanganyikiwa, alafu vile vile nilikuwa siko mbali sana na yeye, kwa hiyo ikabidi nitoke pale nyumbani nipite ile njia ambayo huwa nikiwa naye mara nyingi sana anapenda sana kupita akiwa anakuja nyumbani. Ase nilichokikuta, yani gari lake lote limeingia chini ya lori. Can you imagine that? Can you imagine? Oh my God. Sipendi kukumbushwa hii taarifa, sipendi, sipendi. Kwa nini?
Pole sana dada.
Asante, asante sana. Ila tokea siku hiyo nilijiahidi mwenyewe kwamba sitoweza kuendelea na mahusiano na mtu yoyote wala company, labda ni marafiki tu.
Okay, sawa. Ngoja nifahamu. Kwa hiyo labda sasa baada ya pale labda ya tukio hilo tuseme la kuondokewa na mtu ambaye ulikuwa na future naye, labda maisha yako yaliendeleaje?
Kwa kweli kakaangu, sijui, kwa sababu tokea siku hiyo yani sihitaji, yani najiona tu mwenyewe siwezi nikaanzisha wala mtu akaanzisha mahusiano na mimi. Naona siwezi, kwa sababu nikikumbuka ya nyuma nahisi kama nitakayekutana naye mbele yatampata zaidi. Even if ni kusudi la shetani au vipi, lakini siwezi nikawa na mtu kabisa. Sijui hiyo miaka ya mbele inayokuja, kwa sababu ya Mungu pia ni mengi, sijui. Lakini mimi nimeumia sana, kwani umenikumbusha tukio hili.
Okay dada, pole sana. Anyway, basi tu labda tukushukuru tu kwa nani kwa ushirikiano wako, lakini pole kwa matatizo ambayo yamekuta dada.
Asante, asante, asante sana, asante.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.